Wewe ni padri lakini pia ni mwanamuziki.
Sasa ndio.
Unafikiri muziki wa sasa unakidhi haja ya kiliturujia katika maadhimisho?
Bahati nzuri
Mm.
niseme sasa hilo swali ni gumu kulijibu. Ni gumu kwa nini? Kwa sababu mziki gani?
Eh.
Kwa sababu mziki ambao unapaswa utumike katika maadhimisho ya sakramenti ushaelekezwa, ushaelekezwa na kanisa, na ndo tunaita sacred music, na wameelekeza ni nyimbo ambazo zimetungwa kwa kutumia maneno husika ambayo yako kwenye liturujia.
Mm. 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 Mm.
Utungwe vipi? Pia kanisa limeelekeza kabisa, ukisoma ule mtaguso wa Vatikano.
Mm.
Lakini kuna sasa popular, kuna watu wanasema pop na nile, sababu muziki ni muziki. Kuna nyimbo za matumaini, kuna nyimbo za zaburi, watu wana interpret zaburi tofauti tofauti, lakini pia watu wanatumia maneno yao kuexpress, sababu pia katika muziki tunasali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndipo mziki husika utumike kwenye sehemu husika.
Husika. Mm.
Tukichanganya tunaharibu.
Mm. Mm.
Kuna miziki kwa ajili ya performance.
Mm.
Kuna hata hizi classic music ambazo kwa kweli kwa ajili ya performance ni zaburi, lakini hata ikipigwa kanisani watu hawaelewi, labda wataishia kufurahia au kushangilia, na hii hairuhusiwi katika liturujia.
Mm. Mm. Mm.
Lazima pawepo na kitu kinaitwa ushiriki hai, ile active participation.
Mm.
Sasa niseme zipo nyimbo nyingi na mziki mwingi ambao unatungwa sasa hivi unaokidhi kabisa vigezo kutumika kwenye liturujia, lakini pia kuna matumizi mabaya ya nyimbo ambazo kwa kweli hazistahili na zinatumika sasa.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini sidhani kama tumeshapotea sana, tuko tunaenda vizuri.
Mm.
Cha muhimu maorganisti na walimu wanaoibuka waweze kutofautisha hivyo vitu viwili, kwamba sasa napofanya zaburi wimbo katikati ule naufanya vipi, napotunga wimbo wa sadaka nalenga nini, napotunga wimbo wa komunio nalenga nini, wimbo wa shukrani nalenga nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna nyimbo nyingine sasa sijui tunamshika padri mkono, sijui tuna labda ni harusi, watu wanatoka nje, unaweza ukaimba wimbo wowote kadri ya mazingira, lakini basi zile nyimbo au ule muziki ambao unahusu liturujia, kwa kweli tunapaswa tujitahidi kwa waaminifu kwa maelekezo ya kanisa.
Mm. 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 Sisi tunashukuru kwa kuwa mapadri wengi sasa hivi wanajihusisha na masuala ya kimuziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru kwa sababu tunaamini kwamba mtatusaidia au mtawasaidia walimu wetu wengine ili wasitoke nje ya ile misingi ya kiliturujia ambayo imewekwa.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano kuna ni Jumatano ya Majivu, ile shangilio la Jumatano ya Majivu linasema msifanye migumu mioyo yenu lakini msikie sauti ya Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mwalimu mwingine katika hayo maneno anaweza kuimba wimbo wa mgando.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo.
Ndio.
Hasa tunajaribu kujiuliza katika misingi ya kiliturujia, ni sawa kuongeza maneno katika maneno ambayo yamewekwa tayari na liturujia kwamba sasa leo tunatumia haya, lakini ni sawa kuongeza haya maneno mengine ingekuwa heri leo, wakati Biblia imekwambia msifanye migumu mioyo yenu, lakini msikie sauti ya Bwana.
Ndio. Sasa mimi nadhani ni kufuata kama ilivyoelekezwa, yani pale watu chengeshagi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ndio kanisa Katoliki. Kile kilichoandikwa kimeandikwa.
Mm. Kimeandikwa, lazima kifuatwe kile.
Kwa kweli kifuatwe kile tu.
Mm.
Hapo siwezi kuongeza lolote.
Mm. Nafikiri pia mtakuwa mnatusaidia kwa sababu tumekuwa na ubinafsi katika mawazo kwamba kwa sababu kuna haya maneno basi mimi nitaongezea maneno mengine ambayo kwa sababu kuna wimbo mwingine ni mzuri una maneno kama haya ndani yake.
Ndio. Ndio. Kama hayo ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo katika hayo tunaombeni mababa ambao ni wanamuziki mtusaidie kutuelekeza na kuwaelekeza walimu wetu ili tusiendelee kukiuka katika hiyo misingi ya kiliturujia ambayo imewekwa.
Ndio. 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 Ndio.